She would say, I am a Muslim.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن.
Huwa habadilishi, ule ni mfumo wa maisha akawapangia Mwenyezi Mungu watu.
فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل.
Hawezi kubadilisha sheria kama hizi zetu. Leo ikifinya moja inakaliwa mkutano, inabadilishwa.
إن في ذلك لآيات
Ya Mungu sivyo. Aha,
Hiyo ndiyo dini iliyonyooka sawa,
للمتوسمين.
ndiyo.
وإنها
lakini watu wengi
Hey,
لبسبيل
hawajui.
ni kweli watu wengi hawajui, wengi hawajui, wengi kama hao ndugu zetu kibinadamu hawajui.
مقيم. إن في ذلك لآية للمؤمنين. وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين.
Ndio maana tumeacha shughuli zetu tuje hapa Mwea kuwajulisha, hawajui.
فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين.
Tumeacha hizo shughuli tuje ili waweze kujua.
ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين.
Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu, anapasua jipu na sisi tumekuja kuyafinya majipu yatoke ule usaha ili jipu lipone.
وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين.
Ndo kawaida. Kisha tunaendelea.
وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين.
Mwenyezi Mungu anasemaje? Maana hapa kuna baba anayeitwa wa imani.
فأخذتهم الصيحة مصبحين.
Wengine wanasema Mkristo, wengine wanasema Muislamu.
فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
Sasa leo Mwenyezi Mungu atuweke wazi, maana yeye ndiye amemuumba huyo baba wa imani.
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق
Qur'ani 2:128.
228
Ndiyo.
وإن الساعة
228.
Safiri mwanangu.
Baada ya udhu billahi minashaitani rajim,
لآتية فاصفح
Aha.
bismillahir rahmanir rahim.
الصفح الجميل.
Ndiyo.
2
إن ربك هو الخلاق العليم.
128.
228
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم.
Safiri. 128, 2 sura ya pili 128.
لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به
Ushaanza hivyo.
128 inasema,
أزواجا منهم
Aha.
ewe Mola mlezi wetu,
ولا تحزن
Ndiyo.
tujalie tuwe ni wenye kusilimu kwako,
عليهم
Aha.
na pia
واخفض جناحك
Hey.
miongoni mwa vizazi vyetu wawe umma,
للمؤمنين. قل إني أنا النذير المبين.
Huyo ni Nabii Ibrahimu anamuomba Mwenyezi Mungu aliyemuumba, anamwambia hivi: utujalie tuwe miongoni wa kuwa wanyenyekevu kwako, kujisalimisha kwako, mimi na wanangu wawe Waislamu wanyenyekevu.
كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون.
Kwa hiyo kama wewe si mnyenyekevu, sijui itakuwaje. Ujiulize wewe nafsini mwako, mimi mnyenyekevu ama hapana?
فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين.
Hivyo ndivyo Ibrahimu anamwomba Mungu amjalie huo unyenyekevu, maana hata unaweza fanywa ukawa kitu kingine.
إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها
Ndiyo.
nawe pia
آخر
Aha.
miongoni mwa vizazi vyetu
فسوف
Aha.
wawe umma uliosilimu kwako.
يعلمون.
Na vizazi vyetu wawe umati waliojinyenyekeza kwako, waliojisalimisha kwako, bimaana wamesilimu.
ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين.
Huyo ni Ibrahimu.
واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Akaendelea kutupa habari Mwenyezi Mungu kuhusu uzao wa Nabii Ibrahimu, Luka 129 enda 130.
صدق الله
Tambaa kwa raha zako.
Luka
العظيم.
Sijasema Luka.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Nimekwambia uruke namba 129 uende 130.
ألف لام را.
Kwa Luka unaenda kutafuta nini?
تلك آيات الكتاب
129. Ewe
Enda 130.
وقرآن مبين.
Nikikwambia ruka, unaruka hiyo aya moja unaingia hiyo ingine.
ربما يود الذين كفروا لو كانوا
na ni nani atajitenga na mila ya Ibrahim
Sasa Mwenyezi Mungu anauliza swali na muulizaji na muulizwa, mwenye kuulizwa hana jibu.
مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون.
Kuna mtu anaweza kumjibu Mungu hapa?
وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب
Ni nani atakayejitenga na mila ya Ibrahimu? Aha.
isipokuwa
معلوم.
Hey.
ما تسبق من
anaitia nafsi yake
Katika
أمة
pumbavu?
twende.
أجلها وما
Na kwa yakini sisi
Hey.
يستأخرون.
tulimteua yeye katika dunia,
قالوا
Ndiyo.
na hakika yeye katika akhera atakuwa miongoni mwa watu wema.
يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndiye alimchagua Ibrahimu hapa duniani, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu watu waaminifu, mpaka anaitwa rafiki wa Mungu.
لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين.
Anasema na mbele zangu atakuwa ni mwongofu kabisa.
ما ننزل
Aha.
Na Mola wake mlezi
الملائكة إلا
Ndiyo.
alipomwambia
بالحق
Hey, silimu,
silimu, nyenyekea,
وما كانوا إذا
nyenyekea.
alinena nimesilimu,
Akasemaje Ibrahimu?
منظرين.
Aha.
إنا نحن نزلنا
nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote.
Walimwengu wote.
الذكر وإنا له
Anaamrishwa yeye kwanza Kabla kizazi, maana lazima awepo baba alafu watoto.
ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين.
Watoto ndio watakuja kufuata alichofuata baba.
وما يأتيهم من
Teremka mwanangu.
Na Ibrahimu akausia wanawe
رسول إلا كانوا به يستهزئون.
Wanawe sasa kina Isaka, kina Ismaili, maana hichi kitabu kina watoto kibao, lakini Qurani inajua watoto wawili tu, Ismaili na Ishaq.
كذلك نسلكه في قلوب المجرمين. لا
Twende.
na pia Yakubu,
يؤمنون به وقد خلت سنة
Yakubu ni mjukuu wa Ibrahimu. Aha.
enyi wanangu,
الأولين.
Enyi wanangu,
ولو فتحنا عليهم بابا من
hakika Mwenyezi Mungu amekutulieni dini hii,
Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini hii, sio dini hizi, dini hii.
السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما
Aha.
basi
سكرت أبصارنا
Basi
msife ila nyinyi mmekuwa Waislamu wanyenyekevu.
بل نحن قوم مسحورون.
msife, msije mkatokwa na roho, ila mmekuwa Waislamu wanyenyekevu, mmejisalimisha kwa Mungu.
ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين
Twende mwanangu.
Je, mlikuwapo
Hey.
وحفظناها من كل شيطان رجيم
yalipomfikia Yakubu mauti?
Mwenyezi Mungu anauliza swali lingine.
إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين.
Hawa wanaulizwa wana wa Israeli, maana ndio wabishi kweli kweli. Wanaulizwa, hivi mlikuweko wakati roho inamtoka Nabii Yakubu ama Yakobo?
والأرض مددناها وألقينا فيها
Aha.
Akawaambia wanawe,
رواسي
Aliwaambia wanawe sasa hao wakina watoto wa Yakobo hao, anapatikana pale
وأنبتنا فيها من كل شيء موزون.
wale watoto wa Yakobo ni 12 wanapatikana pale. Aliwaambia nini?
وجعلنا لكم فيها
mtaabudu nani baada yangu?
Mimi nikiondoka Yakobo nina hofu, mtamwabudu nani?
معايش ومن لستم له برازقين.
Wakasema,
Hey!
وإن من شيء إلا
tutamwabudu Mungu wako na Mungu wa baba
Safi?
عندنا
zako Ibrahim
Ndiyo,
خزائنه
na
ndiyo.
وما
Ismail na Ishaq,
Ismaili na Ishaq,
ننزله إلا بقدر
Mungu mmoja tu,
Mungu mmoja tu,
وما ننزله إلا
na sisi tunasilimu kwake.
na sisi tumesilimu kwake, tumenyenyekea kwake.
بقدر معلوم. وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء
Hayo endelea mwana, ni maneno yanatoka kwa watoto wa Yakobo, na Yakobo anawahoji wanawe. Twende mwanangu.
Hao ni watu waliokwisha pita,
Aha.
فأنزلنا من
watapata walioyachuma.
Hiyo sisi natosha.
السماء ماء فأسقيناكموه وما
Akiba. Kuna akiba hapo. Sijui kama unanielewa.
Hao ni
أنتم له بخازنين.
Hapo wacha, kuna akiba. Nikikwambia akiba, ngojea nikupe kitu, sawa?
وإنا لنحن نحيي
naam mwalimu.
3:52 Qur'ani.
ونميت ونحن الوارثون.
352
Ukisikia neno akiba niangalie mimi.
ولقد علمنا المستقدمين
nishakupata.
Safi.
منكم ولقد علمنا المستأخرين.
353 58.
3:52, nisikilize vizuri.
وإن ربك هو يحشرهم إنه
Usije ukaniwekea za kwako, zangu mimi nasema unasoma. Sawa?
Aya, baada ya udhu billahi minashaitani rajim.
حكيم عليم.
Safi mwanangu. Yaani ni kuwa imara.
ولقد خلقنا الإنسان من صلصال
Ama wanya pikipiki wanakuogopesha.
La la la.
Hapa seremka.
من حمأ مسنون.
Dakika 5 za kwako mwalimu.
Safi, mimi sina tatizo. Hizo kwanza nzuri tu.
352 nasema,
والجان
Aha.
Isa alipohisi kuwa kati yao pana ukafiri alisema,
خلقناه من قبل
Sasa huyu ni Isa nabii wa Mungu, mtoto wa Mariamu, alipoangalia lile kundi lake akahisi kuna ukafiri ndani yake.
وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من
nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
Mzee naona hajasikia hiyo, amekunja uso.
صلصال من حمأ مسنون.
Ndio dawa inaingia hivyo. Rudia tena, hajasikia mzee.
فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له
Unajua wakati unafundishwa naangalia wanafunzi wako vile wana rudia tena.
Isa alipohisi kuwa kati yao pana ukafiri alisema,
ساجدين. فسجد الملائكة كلهم
Kati yao pana ukafiri, akasemaje?
nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
أجمعون إلا إبليس
Aha.
Wanafunzi wake wakasema,
Wakasema nini?
أبى أن يكون مع
sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu,
Ndiyo,
الساجدين.
tumemwamini Mwenyezi Mungu
قال يا
tumemwamini Mwenyezi Mungu.
na shuhudia kwamba sisi hakika ni Waislamu.
إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين؟
Wewe Yesu shuhudia, hakika sio kubahatisha, sisi ni Waislamu.
قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون.
Hawa ni wanafunzi wa Yesu. Tuhame mwanangu kidogo. 3:19 Qur'ani.
قال فاخرج منها فإنك
3:19 baada ya udhu billahi minashaitani rajim.
Ndiyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
رجيم وإن عليك
Aha.
Bila shaka dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
اللعنة إلى يوم الدين.
Hakuna wasiwasi wala usibabaike.
قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون.
Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, unyenyekevu.
قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم.
Sasa kuna hasara, usiendelee. Nikikwambia uendelee utaendelea. Ama unataka kuendelea, endelea.
Na waliopewa kitabu
قال رب بما
Aha.
hawakuhitalifiana
أغويتني
Ndiyo.
ila baada ya kuwajia ujuzi,
لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم
Kumbe ujuzi ulipokuja wakaanza kupunguza na kuongeza. Aha.
kwa sababu ya uhasidi uliokuwa baina yao.
أجمعين إلا عبادك
Safi.
Na anayezikataa ishara za Mwenyezi Mungu,
منهم المخلصين.
Ndiyo.
قال هذا صراط علي
basi hakika Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhesabu.
Inatosha. 3:85 Qur'ani.
مستقيم.
Hapo hapo.
إن عبادي
3:85.
Unafunua hii, unafunika hii, unainjika kitu.
ليس لك عليهم سلطان
Baada ya
Sijui kama tuko pamoja hapo?
إلا من اتبعك من
tunafahamiana.
Ndiyo.
85 inasema,
الغاوين.
Ndiyo.
وإن جهنم
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Sawa mwanangu.
Na anayetafuta dini isiyokuwa Uislamu
لموعدهم أجمعين. لها 7 أبواب لكل باب
Maana siku ya kiyama watu watakuja na mabango zao kama ile haki yetu, si wanakuwaga na mabango.
Siku ya Kiyama watu watakuja na mabango zao wameshika.
مقسوم. إن المتقين في جنات وعيون ادخلوها بسلام آمنين.
Judaism, Buddha, Hinduism, Shinto, Kristo, Islamu, watakuwa na mabango zao. Sasa wale malaika kazani kuangalia, hizi nazo ni gani? Sasa Mungu anatoa taarifa mapema, anasemaje?
ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على
Haitakubaliwa kwake,
Yule atakayekuja na bango limeandikwa Judaism, Kristiani, sijui Shinto, Mungu anasema hiyo weka X.
سرر متقابلين. لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين.
Sio mimi.
نبأ
Endelea.
naye akhira
عبادي
Ndiyo.
atakuwa katika wenye kuhasiri.
Yaani itakuwa shida, hasara.
أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم.
Hivi nyinyi mnataka faida, mnataka hasara? Ndio vitu hivyo vinapita namna hiyo.
Mwenyezi Mungu
ونبئهم عن ضيف
Ehe.
atawaongoaje watu waliokufuru baada ya kuamini kwao?
إبراهيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون.
Mwenyezi Mungu anasema hana haja na hao waliokufuru. Atawaongoza vipi na umeshakataa haki? Unabaki huko huko.
قالوا لا توجل إنا نبشرك
Sasa hapo funika kidogo tunaruka.
Naam,
Upo
بغلام عليم.
nipo
1084.
قال
1084.
Ndiyo.
أبشرتموني على أن
Baada ya audhu billahi minashaitani rajim,
Safiri.
مسني الكبر فبم
bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
تبشرون؟
1084 inasema,
قالوا
Ndiyo.
na Musa alisema,
بشرناك بالحق فلا
Musa alisema, enyi
enyi watu wangu,
تكن من
watu wangu,
ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu
القانطين. قال ومن يقنط من رحمة
kama kweli nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu,
basi mtegemeeni yeye,
ربه إلا الضالون.
mumtegemee Mungu, sio kibwengo, sijui babu, sijui mlima.
قال فما خطبكم أيها
Mumtegemee Mwenyezi Mungu. Aha.
ikiwa nyinyi ni Waislamu.
المرسلون؟
Ikiwa nyinyi Waislamu, mtegemeeni Mwenyezi Mungu.
قالوا إنا
Hivyo Waislamu mnamtegemea Mwenyezi Mungu eh?
Naam,
Allahu Akbar.
أرسلنا إلى
Allahu Akbar.
Ndiyo.
قوم مجرمين إلا آل
Hiyo 1072.
1072.
لوط
Aha.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
إنا لمنجوهم
Safiri mwanangu.
Lakini mkigeuka,
أجمعين إلا
Ehe.
basi mimi
Aha.
امرأته
sikukuombeni ujira.
Safi. Sasa huyu ni Nuhu anawaambia wale watu wake, mkikataa kunifuata mimi siwaombi mshahara.
قدرنا إنها لمن الغابرين. ولما جاء آل لوط المرسلون قال إنكم قوم منكرون.
Maana watu wengine wanafanya mshahara, mshahara. Kama vile mchungaji alisema ukiinua mkono hivi onekana huna bahasha, kuna tatizo, lakini alisahau jambo moja. Ukiinua swali utaambiwa shindwe, una pepo wa maswali.
قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون وأتيناك بالحق وإنا لصادقون.
Ndio shakomeshwa vihulizi tena.
فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد
Pepo wa maswali. Kumbe mchungaji alijua bahasha ndio inaangaliwa. Mimi sikuwa nimejua hilo, nimejifunza maana siku zote nataka kuwa mwanafunzi. Twende mwanangu.
Ujira wangu hauko ila kwa Mwenyezi Mungu,
Ndiyo.
وامضوا حيث تؤمرون.
na nimeamrishwa niwe miongoni mwa Waislamu.
Nimeamrishwa na Mwenyezi Mungu niwe miongoni mwa 42:13.
وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع
Mbona hii nzuri, alafu akaiwekelea wekelea magugu juu. Hey!
42:13.
Wakristo, haleluya.
مصبحين. وجاء أهل المدينة يستبشرون.
Amen. Kwani njaa? Safiri mwanangu.
قال إن
Bismillahirrahmanirrahim.
Aha.
Amekupeni sheria ya dini ile ile
هؤلاء ضيفي فلا تفضحون واتقوا الله
Amekupeni sheria ya dini ile ile.
aliyomuhusia Nuhu,
ولا تخزون.
Kumbe Nuhu alipewa sheria gani ya dini ile ile? Twende.
قالوا أولم ننهك عن
na tuliyokufunulia wewe na tuliyowahusia Ibrahim
Subiri, kama Muhammad unadai alikuja na Uislamu, kwa hiyo ilikuwa sheria iliyopewa nani?
العالمين؟ قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين.
Mbona hoja ulimaliza kitambo? Sheria aliyopewa Nuhu ndio inapewa Muhammad. Endelea.
لعمرك
na Musa
Na Musa
إنهم لفي
na Isa,
na Isa.
سكرتهم
kwamba
Hey!
يعمهون.
simamisheni dini wala msifariki.
فأخذتهم الصيحة مشرقين.
Simamisheni dini wala wasifarikiane kwayo. Wewe leo unakuja kusema Musa alikuwa Mkristo.
فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا
Hii hatari. Neno Kristo
Asanti.
عليهم حجارة من سجيل.
akasema Ibrahimu alikuwa Mkristo. Tumuulize Mungu aliyemuumba Ibrahimu. Mungu si ndiye ameumba Ibrahimu? Wewe mbona unaanza kuleta mambo si yenyewe?
إن في ذلك لآيات
Mtoto
Naam mwalimu.
للمتوسمين.
2
Naam.
وإنها لبسبيل
135 140. Lete vitu.
Mia.
Qur'ani.
مقيم. إن في
Bismillahirrahmanirrahim.
Qur'ani haitafuti kama ati unatafuta dini ya Ukristo kwa Biblia hamna, unakimbilia makanisa.
ذلك لآية للمؤمنين.
Kanisa hata shetani anatajwa ndiye anakuwa mzuri.
وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين.
Hawa ni watu waliokusha.
Ndani ya Qur'ani shetani ametajwa kibao na amekuwa mzuri.
فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين.
Ati kwa sababu kanisa limetajwa ndio Ukristo huko. Ah. Wewe unafikiri Ukristo ungekuwa dini tungekuachieni?
ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين.
Dini ya kuswali siku moja tu. Si tungeingia huko sisi sote. Si unaswali kila siku tena mara tano, kutawaza asubuhi.
وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين.
Hii mpaka Jumapili ama Jumamosi, si tungeingia huko?
وكانوا ينحتون من
134 mwalimu.
135
الجبال
Na
safiri.
بيوتا
wakasema Mayahudi kuambia Waislamu,
Hey.
آمنين.
Mayahudi ndio walianza kuambia Waislamu, sikiliza.
فأخذتهم الصيحة مصبحين.
kuweni Mayahudi mtaongoka.
Ehe.
Na wakasema Manasara
فما أغنى
Manasara wa Kristo hawa
nao kuambia
عنهم ما
eti wanatuambia
Waislamu,
كانوا
sisi,
au kuweni Wakristo mtaongoka.
يكسبون. وما خلقنا السماوات والأرض
yaani sisi tukawa Kristo tuokoke twende motoni. Ehe.
Sema,
وما
Sema
bali tunashika mila ya Ibrahimu
بينهما إلا بالحق
tunashika mila ya Ibrahimu
aliyewacha dini za upotofu
وإن الساعة
aliyoacha dini za Upotovu hizo sasa, hizo zinatajwa hizo, sijui Mkristo ni za upotovu.
فاصفح الصفح الجميل.
Mungu alimwambia Ibrahimu achana na hizo, teremka.
إن ربك هو الخلاق
Akashika dini ya haki,
Dini ya haki.
العليم.
wala hakuwa kabisa katika washirikina.
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن
Ibrahimu hajawahi kuwa mshirikina hata siku moja. Enda 140.
Inasema,
Safi.
العظيم.
mnasema nyinyi Mayahudi na Manasara
لا تمدن عينيك إلى ما
Nyinyi Mayahudi na Wakristo mnasema
kuwa Ibrahim na Ismail na Ishaq na Yakub
متعنا به أزواجا منهم
Ibrahimu na Ismaili na Isihaka na Yakubu umepewa kwa urefu.
na kizazi chake
ولا تحزن عليهم واخفض
Na kizazi chake bimaana watoto
walikuwa Mayahudi kama nyinyi
جناحك للمؤمنين
walikuwa Mayahudi kama nyinyi,
au Wakristo kama nyinyi.
وقل
kama Makristo kama nyinyi.
Sema,
إني أنا
Sema, je,
je, nyinyi mnajua zaidi ya Mwenyezi Mungu?
النذير المبين.
hivi wewe Kasina na kundi lako mnajua zaidi ya Mungu?
كما أنزلنا على المقتسمين
Na ni nani dhalimu mkubwa kuliko yule afichaye ushahidi?
Anamtungia Mungu uongo.
الذين جعلوا القرآن عضين.
Chagua mwenyewe. Mungu anauliza, nyinyi ndio mnajua zaidi kuliko mimi?
فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون.
Tena Biblia imeshuka kama Taurati, Ibrahimu hayupo, atakuwaje Mkristo? Hey. Wewe mtoto 5:3
Naam mwalimu.
فاصدع بما تؤمر
Qur'an.
5:3
Hey.
وأعرض عن المشركين.
Sawa mwalimu.
Qur'ani
إنا كفيناك المستهزئين.
6:14. Bismillahirrahmanirrahim.
anauliza
Je, fanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu
الذين يجعلون مع الله
Aha.
ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi?
إلها آخر فسوف يعلمون.
Kwa hiyo kuna watu wanasisitiza Mungu atengenezwe mwingine, ndio hoja ilipo katika aya hiyo.
ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون.
Mwenye kuitoa alitoa tu pupa pupa bila kuikadiria. Kuna washirikina wanashawishi shawishi, ndio nao mmeshambulia hata Waislamu wao Wakristo siku gani?
فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين.
Endelea na andiko.
واعبد ربك حتى
Aya inasema naye
Aha.
يأتيك
hulisha wala halishwi.
Huyo Mwenyezi Mungu Muhammad anamfuata, hulisha alishwi, sio Mungu marehemu.
اليقين. صدق الله العظيم.
Alishwi huyo.
بسم الله الرحمن
Ndiyo.
Sema, hakika mimi
Hey.
الرحيم. ألف
nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
Mimi nimeamrishwa, ni kiongozi.
لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين.
Sheria yote unapoipata lazima kiongozi awe wa kwanza kuitekeleza na kuitii. Hata wewe ukiingia, ukiolewa, ukiingia kwa nyumba yule mwanaume, kuna sheria za pale lazima uzitii kwanza.
ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين.
Tatu.
Enyi mliopewa kitabu,
ذرهم يأكلوا ويتمتعوا
Kwa nini mnawazuilia watu ile njia,
hivi jameni, kwa nini mnafanya hiyo kazi ya kuzuia watu kuongoka
ويلههم الأمل فسوف يعلمون.
yani dini ya Mwenyezi Mungu?
dini ya Mwenyezi Mungu?
وما أهلكنا من
Wale walioamini
Wale walioamini Waislamu, nataka pia wasiende msikitini,
قرية إلا ولها كتاب معلوم.
mkaitafutia kosa,
mnatafuta makosa.
ما
Ehe,
na hali mnashuhudia kuwa ni njia ya Mwenyezi Mungu
تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
mioyo yao wanashuhudia kabisa ni njia ya Mwenyezi Mungu,
isiyokuwa na kosa,
وقالوا يا
haina shaka.
na Mwenyezi Mungu
أيها الذي
Ndiyo,
si mwenye kughafilika na
نزل عليه الذكر إنك
Mungu hawezi ghafilika na hayo mnafikiria.
mnayoyatenda.
لمجنون.
Wewe akatoa 14:6, mbona nzuri?
لو ما تأتينا بالملائكة
14:6
Yohana, ngoja nikutibu
إن كنت من الصادقين.
hapo. Huwezi pata neno ati Yesu jana alikuwa mtume, jana alikuwa amekufa, juzi alikuwa mtume, mtoto wa Mungu, leo dini.
ما ننزل الملائكة إلا بالحق
Yaani Yesu leo dini.
وما كانوا إذا
14:6.
Ukristo ni tatizo. Ehe,
Yesu akawaambia,
منظرين.
ndiyo,
mimi ndimi njia
إنا نحن نزلنا
mimi ndimi njia
na kweli
الذكر
na kweli
na uzima.
وإنا له لحافظون.
na uzima. Vitu vingapi?
Vitatu.
ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين.
Akasema mahali iko njia weka dini. Ufunuo 22:18.
وما
Ufunuo
Eti mahali iko njia weka dini.
يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
Yaani aweke sasa hivi maana haijaandikwa. Ehe.
22
كذلك نسلكه في قلوب
18, safiri haraka alafu ni mtibu.
18 ngapi mwalimu?
المجرمين.
22:18 Ufunuo.
لا يؤمنون به
22:18.
Ehe.
وقد خلت
Namshuhudia
Na mshuhudia kila mtu.
سنة
kila mtu
Kila mtu.
الأولين.
ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu
ولو فتحنا
Kwa nini?
hiki, mtu yeyote
عليهم بابا من السماء
Yeyote akiongeza
akiyaongeza, Mungu ataongeza hayo mapigo
فظلوا فيه يعرجون.
mapigo umeongezewa si kidogo, moto na kungoja.
لقالوا إنما
yaliyoandikwa katika kitabu hiki.
Eti hapo weka dini, imewekwa dini kweli hapo?
سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون.
Rudi sasa ndio ni mtibu 14:6. Hajawaambia maana yake nini?
ولقد جعلنا في السماء
Mnapiga tu makofi, haleluya, dini. Wewe,
14:6 Ufunuo
بروجا وزيناها للناظرين وحفظناها
Ukristo ni cheo, sio dini. 16:4, 14:6 Yohana.
14:6 Yohana,
من كل
Safiri.
kwa wenye kusoma kitabu cha Biblia.
شيطان رجيم.
Wa.
إلا من استرق السمع فأتبعه
14:6 inasema hivi, ndio hivyo
Safiri.
شهاب
mwalimu, nishafika,
Hujafika?
مبين.
nishaipata. Yesu
Soma.
والأرض
akawaambia,
Yesu akawaambia,
مددناها
mimi ndimi njia
ndiyo
وألقينا
na
na
فيها
kweli na
kweli
رواسي
uzima.
na uzima. 12:14 Marko. Safiri niwafundishe nini maana ya njia.
وأنبتنا فيها من كل
Ati Yesu ndio dini. Angalia huyo.
12:14.
شيء موزون.
Alafu Kiarabu kingi, Hebrew hamna.
Anyie hamuulizi.
وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له
Hata pengine labda mnatukana umenyamaza tu. Si ndio tunajua, lakini yeye hamjui anasema nini.
Marko
برازقين.
Kumbe mnampenda mtume
Mtakatifu.
وإن من شيء إلا
lakini mlango wa nyuma. Twende.
Marko Mtakatifu 12:14.
عندنا
Safiri.
Hata walipofika walimwambia,
خزائنه وما
Safi.
Mwalimu,
ننزله إلا
Mwalimu.
twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli,
بقدر وما
We ni mtu wa kweli.
wala hujali cheo cha mtu,
ننزله إلا
Ndiyo.
kwa maana
بقدر معلوم.
Safi.
hutazami sura za watu,
Sana.
وأرسلنا الرياح لواقح
lakini katika kweli
Katika kweli.
فأنزلنا من
waifundisha njia ya Mungu.
Kumbe anafundisha dini ya Mungu.
السماء ماء
Hiyo dini ya Mungu inaitwaje? Haina jina. Akasema kweli 17:17 Yohana, kweli maana yake.
فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له
Kwa hiyo Yesu alikuwa anafundisha njia ya Mungu ambaye ndio dini imetajwa katika Uislamu. Kwa Kristo kutu.
17:17. Sawa.
Ndiyo.
بخازنين.
Watakase.
وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن
Mbona ya mwalimu wako inakaa sana sijakuelewaga?
Sawa.
Sasa shehe anatoa ushauri kwa watu kama nyinyi, maana nyinyi ndio mlisingizia Uislamu ndio uliuza watu.
الوارثون. ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين.
Miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu.
Ehe.
وإن ربك
Aliyokuja
Kumbe kabla hajakuja Muhammad kuuzwa watu kulikweko.
هو يحشرهم إنه حكيم عليم.
Nyinyi mkatunga Waislamu Waarabu ndio waliuza watu, ndio mnajibiwa sasa.
ولقد خلقنا الإنسان من
Ehe.
dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad
صلصال من
Sasa
sallallahu alaihi
حمأ مسنون.
mtoto, tatizo lako hapa nini kijana wangu? Tatizo lako nini? Kuja. Aya, mimi sasa leo nimekuja na kanzu hii.
والجان خلقناه من قبل من نار السموم.
Hawa mashehe hawana. Bimaana ndio mimi nimeanzisha.
وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون.
Sisi zimejaa isili tu shekhe. Nimenunua nikakuja nayo. Hata ili spika lako huyu kaja nalo ili pengine hata kwa kanisa lenu hamna. Sasa ndo kaanzisha. Kuanzisha kitu na kuja na kitu ni vitu vili tofauti.
فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين.
Kama maandishi haya ya shehe angesema dini alianzisha Muhammadi, muhadhara unakwisha, hoja inavunjika na tunaendelea.
فسجد الملائكة كلهم أجمعون.
Muhammad alikuja na dini kwa sababu ilikuwa.
Proudly she would say, I am a Muslim.